Ladies and gentlemen, good evening. Karibu katika Gachie Skyman TV, the Tallest Man Black Africa. Serious defections have locked kile chama cha kutega, kile chama cha UDA, kile chama cha William Samoei Ruto. In Meru, Raila anawavalisha kofia vijana vuguvugu mabarubaru, kofia za ODM. Together with Sifuna, wakiwa pale wameweza kuwapokea vijana zaidi ya 300,000. This is shocking my view. This number is huge. And wherever he is, Raila must be a very happy man. These defections is as a result of dissatisfaction with what is happening in the government. Kusema kweli, wakati ambapo unaona vijana wakijiunga na chama cha Raila Amolo Odinga, wengine wakijuta ni kwa nini walimuunga mkono William Samoei Ruto. This is happening in Mount Kenya. Meru is in Mount Kenya East. And these are the people who supported William Samoei Ruto. Hao ndio watu ambao walikuwa wanasema hatupangwingwi. Sasa walipangwa, wakategwa, wakaambiwa tutafanya, tunapanga, tumekubaliana. Na ni suala ambalo limewakera sana watu kutoka sehemu hizi. And here, this is also happening when a number of things are happening in the mountain. So when I tell you that only time separate Raila Amolo Odinga and State House, please believe what I tell you. At this point, please like this video so that tunaweza kuwa pamoja. So what we are saying here, that I'm going to put a link. I'll pin a link. Open that link and you see what is happening in ODM, what is happening in Meru. Kwamba chama cha kinachotawala cha William Samoei Ruto kinaendelea kudidimia, kinaendelea kufa. I told you, remember in one of my videos, I told you that William Samoei Ruto was on the grave highway, ambapo chama chake kinaelekea kaburini. And this is a reflection of what is happening everywhere. Meru is just what is happening. Na wengi ukikuja kwa mfano hizi sehemu za Kiambu, sehemu za Kikuyu, where the majority leader Kimani Ichung'wah comes from, nobody want to listen to him. Watu wanauliza baba ako wapi aje aongee na sisi, baba ako wapi aje tutembelea. You remember I told you that if those guys who are actually managing Raila Amolo Odinga, if they know when to hit the ground, it is now. Wakati ambapo wanaona William Samoei Ruto is being bold, is being heckled, hapo ndipo wanafaa kufuata haraka sana. And I think they watched my video, I think they listened to this and they have done it. And people can be, vijana wanaonekana hapa wakiwa na furaha nyingi sana. Vijana wanaonekana wakijivunia kwamba wamefuata Raila Amolo Odinga, and they are blaming the forefathers from the mountain that they have been misleading them, telling bad things about Raila Amolo Odinga. Sasa wamefungua macho, wamefunguka macho na wanaweza kuona kama Bartimayo, wamefunguka macho na wanaweza kuona kile ambacho sasa hawakuwa wanaona. And I know I told you I attended a meeting where Kikuyu elders and met with the youth, and the youth were saying they want to send the Kikuyu elders to go and apologize to Raila Amolo Odinga and Uhuru Muigai Kenyatta for not listening to them. So what is this that is attracting the youth in Raila Amolo Odinga's ODM party? Number one is because they have realized that William Samoei Ruto has been lying to them. They have lost hope completely. There is no hope in William Samoei Ruto. So Raila is a hope. Raila is a man to watch. Raila is the only man who carries the dream of this country. They have realized this. Number two is that when you look at ODM, ODM has been revamping. ODM imekuwa mashinani. ODM Imekuwa ikijaribu kuwasajili vijana wengi na watu wengi wapiga kura. When this is happening, ODM is becoming stronger every day, na chama cha UDA kinasambaratika kila dakika, kila sekunde. And the other thing that is attracting them is because Raila Amolo Odinga seems to be genuine. And Raila Amolo Odinga has a history in him. He has a history of the coalition government where they worked with Kibaki na watu wakaona matunda mazuri, wakaona mavuno mazuri, wakaona gharama ya maisha haikuwa imepanda vile, wakaona kwamba watu wengi walifurahia. And you remember when Kibaki and Raila were telling Kenyans who are working abroad, who are working in the diaspora, to come and work in Kenya because uchumi ulikuwa umeimarika. William Samoei Ruto yeye anaambia watu finya finya kompyuta, finya finya na dola zinaingia. So hizi ni hadithi za Abunuwasi. Hadithi hizi za Abunuwasi ndizo ambazo zinafanya watu watamauke. Hadithi hizi za paukwa pakawa ni hadithi ambazo hazina mwelekeo. Again, if you look at Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga has behaved like a president. In fact, if you listen even to the way Sifuna is referring to him, he's referring to him as Your Excellency. And although he's calling him the former Prime Minister, Raila Amolo Odinga has carried himself like the President of the Republic of Kenya, and he commands a lot of respect from the blue state. And Raila Amolo Odinga seems to be very genuine. Raila Amolo Odinga, even the way he interacts with the people, the way he interacts with other leaders, you see, he's not divisive. You see, he's a uniting factor, and you see the president is supposed to be a symbol of national unity, which William Samoei Ruto is not providing, and Raila Amolo Odinga is filling the void. Remember, I've always said that politics does not wish to see any vacuum. It must fill the void. Ukiacha fursa, lazima kutakuwa na mtu ambaye atakuja kuziba lile pengo au kusimama pale. That is what is happening. And the other thing that is attracting them to Raila Amolo Odinga ni kwa sababu wanaona the ground is talking, heaven is talking. Kile ambacho tunasema hapa ndicho ambacho kinasemwa hata mbinguni, ndicho ambacho kinasemwa kila mahali. By the way, what is happening in Meru is going to be repeated many times. I want you to continue watching our videos because you realize that what is happening in Meru, these defections are going to be massive. These defections are going to scare William Samoei Ruto. These defections are going to make William Samoei Ruto the term of the next 2 years very, very difficult. Because I strongly believe, unajua sasa viongozi vile wanafanya, lazima wataanza kufuata kule wananchi wanaelekea. Na njia sasa ni baba. And you remember, it is Uhuru Muigai Kenyatta who told Kikuyus and the people of the mountain, njia ya kuokoka ni baba, njia ya kwenda ikulu ni baba, njia ya kutengeneza uchumi ni baba, njia ya kuleta demokrasia nchini Kenya ni baba, njia ya kuongea ukweli ni baba. That is a reality. So that is why they are defecting. And again, when you look at William Samoei Ruto and Rigathi Gachagua, you realize that they have failed in what they promised Kenyans. Yes, they have failed. Instead of fulfilling the promises, what they have been doing is to bring more promises. They have been bringing more promises, promises that are not being fulfilled. Najua ahadi ni deni. Kwa hivyo William Samoei Ruto ni mtu ambaye ana madeni, madeni mengi ambayo amewaahidi wapiga kura, na madeni haya ndio sasa watu wanangojea alipe. Sasa amekataa kulipa, yeye anadaiwa. Je, atalipa? That's the question that is in the people's minds. That's the question that William Samoei Ruto needs to answer. Because if you ask me, Raila Amolo Odinga is over the moon. Raila Amolo Odinga must be a very, very happy person. Raila Amolo Odinga sasa analala vizuri, analala vizuri, anaota vizuri, anaamka vizuri. Because no, many people thought that William Samoei Ruto was a very good president, was make a very good president. And many people walidanganywa kwamba hata yale maendeleo ambayo walikuwa yanapatikana katika serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta yalipatikana kwa sababu ya mchango wa William Samoei Ruto. In fact, many people did not know the true William Samoei Ruto. Sasa wamemjua. And because they have known him, that is now they are wanasema ni heri baba. Mtu hujua atokako, hajui aendako. Sio maneno yangu, ni maneno ya wahenga. Please bonyeza the subscription button, like this video, comment and subscribe if you're not subscribed. Till next time, bye bye.